نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ونهج الملة وعبد ربه حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه على نبينا محمد وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم لينالوا رضا الله عز وجل. أما بعد، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عافانا الله من النار. إخوة الأعزاء، أوصيكم وأوصي النفس بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. ويقول سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير زاد التقوى، وتقوني يا أولي الألباب. Baada ya kumsifu Allah ambaye sifa zote zilizokamilifu hazina upungufu, mimi na mwingine sifa zetu hazikamiliki. Akikusifu mtu asubuhi, jioni, hata ungekuwa umefanya nini, ataleta upungufu, kasoro. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hana kasoro yoyote ile, ambaye amekamilika na sifa zake zimekamilika. Mwenyezi Mungu kwa huruma yake na ihsani yake amemtuma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aweze kutufundisha yale ambayo atakayetusaidia duniani na kesho akhera. Haikuwa mbali, tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, tukatoka katika mwezi wa Ramadhani tukaja katika sita mina Shawwal. Tumetoka katika sita mina Shawwal tukaja katika msimu wa Hija. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amefaradhisha hija kwa wale ambao walioamini, kwanza wale ambao ni Waislamu. Jambo la kwanza ni kuwa Muislamu. Hija mtu hawezi kwenda kama sio Muislamu, kwamba anaenda kuhiji Maka.
Na uzuri wa bakhti, kilomita 70 kabla hujaingia pale Maka unakikuta kibao kimeandikwa hasamehewi mtu yoyote ambaye asiyokuwa Muislamu, ad-dukhulu fi hadha al-makan, kuingia sehemu hii. Taratibu umewekwa. Kwa hiyo yule ambaye ni Muislamu. Halafu jambo la pili, istitaa, ana uweza wa kuweza kwenda Maka na kurudi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha jambo hilo la watu kwenda Maka, Waislamu, sio watu, Waislamu, waumini wa kisawasawa. Tukisema watu kwamba itakuwa tumeruhusu kwamba yoyote mtu atakwenda, la, yule ambaye ni Muislamu. Kwa hiyo ni sharti miongoni mwa sharti funga awe Muislamu, sijui kuswala awe Muislamu, sijui kadha awe kadha. Hivyo ndivyo ilivyo katika utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo tuloisoma kwamba alhajju ashhuru ma'lumat, hija ina miezi maalum. Ile kunuia, kukusudia kwamba nataka kwenda Maka, inaanzia Shawwal, inakuja Dhulqada, halafu masiku 10 ya Dhulhijja tayari imemalizika hija, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alhajju Arafa, kilele cha hija ni kusimama Arafa. Arafa ikimalizika na kwenda kufanya tawafu ifadha, basi hija imekwisha, kama vile sala inavyoisha kwa kutoa salamu. Kila kitu kina utaratibu wake. Toa salamu, sala imekwisha, unanongona na mwingine. Bwana, habari za Kigoma nzuri, salama salama. Na hija ukishafanya ile tawafu ifadha, na ni nguzo tayari, unajua hija yangu hapa imemalizika, kilichobaki ni kurudi nilikotoka. Hizo ndizo ambazo utaratibu kwamba yule ambaye atakayekuwa amewajibikiwa kwenda kuhiji, amepata kile kiasi cha kwenda kuhiji, lazima aondoke aende kuhiji. Alafu Allah akasema fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Katika utaratibu wa kwenda Maka, fala rafatha, hayana masala ya uchumba, kuchumbiana, si kutongozana, kufanya nini, na jambo lingine ambalo kwa kubwa kuliko hilo, fala rafatha wala jidala, wala kwenda kufanya ubishi wa mipira, wa vyama, si wa nini. La, Makureshi walikuwa wakati ule wa ujahilia, walikuwa na hija zao wakati ule, na mpaka zikaja katika Uislamu hizi zama kwamba watu wakienda wale Makureshi wanafanya taratibu za kujifaharisha, na wale mabedui ambao wanatoka huko mashamba nao wanakaa pembeni wanajifaharisha, wanasema kwamba nahnu khairu minkum, sisi ni bora, na wengine wanasema nahnu khairu minkum. Allah subhanahu wa ta'ala akaja akateremsha aya inayokataza kwamba fala jidala, wala hakuna ubishi wala mazungumzo ya ovyo ovyo wala kufanya matendo yaliyokuwa machafu fil haji, katika haji. Wama taf'aluhu min khair ya'lamuhu Allah, khair yoyote ile ambayo mtakayoifanya katika hija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaielewa kama vile ambavyo anavyoelewa matendo mengine ambayo tunayoyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaagiza kwamba fanyeni maandalizi yalokuwa bora, fatazawadu, fanyeni maandalizi yalokuwa bora, Wakati mnapoenda kuhiji. Na wakati ule ni kwamba watu walikuwa wakienda Maka, akifika kula ambaye mimi unajua nimekuja kadha, mimi sina hiki. Allah akamwambia usitoke mpaka umejiandaa. Umeacha kitu nyumbani katika hija ndio unaondoka. Kama ulikuwa na madeni unayalipa yale madeni, unaenda Maka. Si madeni ambayo watu tunakuja kula masala ya riba mpaka utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, halafu ufanye safari baada ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ile jambo kama alivyosema Abdallah ibn Umar kwamba bunya al-Islam ala khamsin, Uislamu umejengwa kunako misingi ya mambo matano. Akazungumza, baada ya kuzungumza akasema wa minha hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, ni kwenda kuhiji kwenye nyumba tukufu kwa yule ambaye ana uweza wa kuweza kwenda kuhiji. Mtu kastafa mpata kinua mgongo kizuri tu, lazima katika kile tayari anaambiwa aende akahiji. Amelima mashamba yaliokuwa safi huko, kapata mpunga, ameuza pesa zilizokuwa nyingi, lazima aende. Ana mshahara mzuri ambao unabaki, lazima aende akahiji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba kwamba nendeni Maka mkahiji, na hii ikawa ni amri kwetu sisi kwamba twende kuhiji kwa wale ambao wenye uweza kabla ile mali haijaisha, kwa sababu ikiisha ni deni juu yako wewe kwenda kuhiji. Una mali ukwenda kuhiji. Sasa ndio alikuwa anatuhimiza Mtume tufanye haraka kwenda kuhiji kabla kile tulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala hakijaishi. Kikiisha tunahesabiwa juu yake kwa sababu tunamiliki. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kwamba katika aya yetu tunaisoma kwamba fanyeni maandalizi yalokuwa mazuri, yalokuwa bora. Hija, kuna wenzetu ambao wameielewa vizuri sana na wameifundisha vizuri na watu wakaelewa kwamba ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, kama vile ambavyo ilivyo funga mwezi wa Ramadhani, kama ilivyo swala. Mimi bana siendi kuhiji kwa kuwa bado ni kijana. Na wewe ndio unatakiwa ukiwa kijana uende, kwa sababu una istithaa ya vitu viwili. Una istithaa ya mali, halafu una istithaa ya nguvu ya kwenda Maka kwenye msukosuko ya kuzunguka. Bila hivyo utaenda kuhiji unabebwa kwenye kitanda, unaenda kupambana na watu ambao ile tawafu ya kutufu, subhana al-Malik al-Quddus. Afadhali leo miundombinu imekuwa mizuri kuliko wakati wa nyuma. Kwa hiyo yale maandalizi ni yule ambaye ana nguvu ili aweze kwenda kuhiji. Na kwenda kuhiji ukiwa kijana, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagiza hivyo katika kwamba ikhtanimu khamsan qabla khams, yafanye matano kabla matano hayajakufika. Katika hayo matano, shababuka qabla haramik, ujana wako uliokuwa nao kabla ya uzee, kwa sababu ikifika uzee unaanza kusema ningerudi, la sijui, la kila kitu natamani. Kuletewa hata tonge mbili za chakula ingekuwa wakati ule. Kile utakachokiona ni wakati ule. Sasa ndio maana kwamba akatueleza Mtume sala salama, ujana unapokuwa kijana umepata pesa, una ile istithaa, nguvu. Na leo alhamdulillah kuna taasisi nyingi ambazo zinakopesha hija. Hija takriban milioni 13, una milioni 7 6 unakwenda Ukirudi tayari unalipwa kidogo kidogo. Utaratibu uliokuwa mzuri sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagiza hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika agizo la hija akasema, wattaquni ya ulul albab, niokopeni kwa kufanya yaliyokuwa mazuri, kwa kutekeleza amri ya Allah. Ya ulul albab, enyi watu ambao mliokuwa na viini vya akili vya kufikiri, look clean. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba man hajja walam yarfas walam yafsaq, mtu ambaye atakayeenda Maka kuhiji hakufanya mambo mabaya, mambo machafu, rajaa kayaumin waladatihu ummu, anarudi yule mtu hali ya kuwa yuko safi kama ile siku ambaye kazaliwa na mama yake. Kwa sababu mtu akizaliwa siku ile mtu anaenda kumwangalia kule, kazaa mzungu, kumbe Mwafrika tu kama Abdusalami tu. Kwa hiyo na yule ambaye alitoka Maka siku ile, baada ya kutoka Maka khalafa amemaliza, anarudi, basi anakuwa kama vile amezaliwa siku kama mweupe. Si wengi ambao tumeoa mashallah, kaenda kuona mama kazaa kula, angalia mtoto, huyu mzungu, kama mchina vile. Ndio taratibu. Kikaa siku mbili tatu tayari kwa mweusi, ameshavalishwa pigi, hirizi, mvuje. Sasa kuna Waislamu bado wanavaa mabangili, anajua kwamba yatamsaidia. Kwa hiyo hija, ndugu zangu ni Waislamu, ni faradhi ambayo imefaradhishwa na Allah lilmustati'in, kwa wale ambao wana uwezo wa kwenda, wala si khiari. Sio khiari kwamba ni mimi nitakhiari niende au nisiende, lakini siku ile ambayo umehiji, halafu baada ya kuhiji au mtu akufanya mabaya machafu, mazungumzo yaliokuwa mabaya, anarudi mweupe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sema alhaji mabrur laisa lahu jazau illa aljanna. Hija ambayo mtu akihiji kakubalika kisawasawa kikweli kweli, Allahu akbar, hana malipo mengine isipokuwa analipa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala wakati anamwita tilka aljannatu allati kuntum tuadun, ile ndio pepo mliokuwa mkiahidiwa. Kama vile aliofunga vizuri anapata mlango wa Rayyan, na yule aliohiji naye hapa, yani anarudi yuko safi na malipo yake ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tupate pepo yake tutakapoenda Maka inshallah. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin wa khati'an fastaghfiruhu innahu huwal barul karim. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ala alladhina tamassaku bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rahma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kumalizia hutuba yetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akizungumza masala ya kwenda Maka, mtu mmoja alisimama akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema kwamba inna Allaha faradha alaykumul hajja fahiju. Fasala sa'il au faqama rajul fasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam afi kulli am ya Rasulullah. Mtu mmoja tu. Watu wale wenzetu walikuwa na hali ya kuuliza ili waelewe lile jambo, halafu wafuate lile jambo. Ndio ilikuwa uzuri wa wenzetu masahaba waliopita waja wema. Sisi huenda tukiuliza tukataka kubisha tu, We unaonaje kama Arafa ikiwa hivi? Tayari mtu anataka kubisha, hataki ile, anataka abishe tu. We unaona mtu akienda Maka kosa, anataka abishe. Lakini wale alikuwa kwanza kiuliza, anaweka ile tatbiqiyatul amali, ufuataji wa ile kazi, taka afuate kwa vitendo. Kwa hiyo akauliza yule mtu, afikuli ami ya Rasulullah, je, ile hija ni kila mwaka? Mtume fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta saalahu thalatha marat, yule bwana akamuuliza mara tatu. Taratibu wa Mtume sasa alikuwa mwalimu mzuri, ili mtu aweze kuelewa, kakaa kimya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaa kimya, kisha akaambia ile hija ni mara moja, na kwamba katika hadithi lau qala naam la wajabat, kama angesema ndiyo ni kila wakati mtu kwenda kila mwaka, ingekuwa ni lazima watu kwenda mwaka. Lakini hija ni mara moja katika umri wa mtu ambaye alioweza, ni mara moja tu, iliyobaki na kuwa tatawa ni sunna. Sasa unaweza kukuta watu anaweza kwenda mara 10 hata mke wake ajenda Maka, wakati hija ni faradhi kwa mwanaume na mwanamke. Mtu anataka aende mara 10 tu, kama vile fahari moja aenda kuuza sijui mananasi. La, hija ni ibada, si kwenda kuuza mananasi. Sasa mtu anakwenda kila wakati tu, eba vipi? Huyu mke hajaenda. Hapana, naenda na mke aende. Na ikilo kwa uzuri kwanza, kwa kuwa una nguvu uende na mke wako, ndio kwa uzuri, mashallah, kama uweza unaruhusu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ardha an arba'atul khulafai hum a'immatul Islam alladhina qadaw bil haqq wa bihi kanu ya'dilun, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati ashabi rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.